Kwa ile ghorofa ambao tulikuwa ndani ya ile shamba. Ile shamba ilikuwa na maji, lakini yule mjogoo msimamizi na wale watu wake walipokuwa wakiteka maji ili wakaishe lile shamba. Wengine walikuwa wavivu kufanya ile kazi ya kufyeka nyasi, ikawa mpaka ikaanza kuwa mkali, ikawa wameshinda, wakaanzisha kazi kwa kutoka kwenye shamba la lile shamba lilipokauka, nyasi ambazo ikaanza kumea vizuri, ambayo imetanda lile shamba lote ekari mzima.
Tumshangilie Yesu. Asante, tukae. Najua sisi ni wezi.
Ikiwa ndani ya ile shamba hiyo nyasi ilipomea ikapita kiwango.
Mwizi hausa huwa anasema sana kuja kweli. Hakuna siku mwizi amesema saa amekuja.
Tena nikaambia watu kila mtu na achukue kifyekeo aanze kufyeka ile nyasi.
Kwa hivyo viongozi wa eneo la nyanda ya juu, viongozi ambao nimekuja nao kutoka magharibi, washirika, wageni wetu wa siku ya leo ambao wameingia, naona wataingia.
Tulipoanza kufyeka tukafyeka, hata mimi nikaendelea kufyeka mpaka na mkono, maana kifyekeo ilikuwa imeisha, nikaendelea kufyeka mkono.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Salamia mwenzako, pona uende nyumbani.
Mama wetu wakaamka, akamwambia Angela, asante kwa yako ya shamba.
Amen. Salamia mwambie funguliwa uende nyumbani.
Kwanza akamwangusha, akamwombea.
Amen. Salamia mwambie barikiwa wewe uende nyumbani.
Na kutoka hapo akawa mkononi na kukawa na shida ya kiuchumi.
Amen. Muulize wewe pia umefinywako na pepo. Muulize wewe pia umesumbuliwako na magonjwa.
Lakini kila mtu anapopita
Amen.
mimi kusema, mama, asante kwa kazi nzuri unayoifanya, Mungu akubariki.
Sisi tunasema ni asante kwa Mungu kwa kuwezesha kufika Nairobi. Vile AAD amesema sisi tunatarajiwa kufika hapa tarehe 2, 3 mwezi wa ngapi? Wa 10. Ndio tu hapa. Lakini nyinyi mnaonekana mnaka kale kanatokanga Uganda kanaitwa mfunja roho kakufunja bishop akuja hapa haraka.
Wote walio kufanya kazi waanze na wale ambao wanasema baadaye tutakuwa jengo tutafanya kazi.
Ndio? Walitumia hapo kakufunja bishop akuja haraka, asingojee hiyo siku, sababu tunaumia.
Amen.
Na kama mnaumia, maumivu yenu yaondoke leo.
Idara ya Bwana, kazi ya Bwana
Bwana Yesu asifiwe.
kufanya vizuri, kahubiri injili iliyo ya kweli, kuokoa watu wa Bwana.
Nami nilipotoka magharibi sikueleweka mahali penye nilikuwa naenda, ila wacha wale ambao nilitembea nao nikitoka magharibi wasalamie kwanza kwa haraka na waseme kama tulijua mahali penye tunaenda.
Niliwaambia shamba la Mungu mliliweka, ninyi mwanze kujitoa wamama kwa wazee, vitenge, kuna wagonjwa wenye shida mbalimbali, vitabu vipo,
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
ila
Kwa hivyo Mungu ni mwema na alituongoza vizuri tukaweza kufika hapa, ingawa tulitoka bila kujua.
kuanza kujitenga ajili ya watu na kusaidia Mungu. Mwishowe iwe shukrani kwa Bwana.
Tulifika kwa barabara ndio labda tukikaribia ndio tukajua tunaenda Nairobi.
Basi tukawe watu si yetu, kuokoa watu sio sisi ambao wanatoa duniani kazi aliyo
Bwana Yesu asifiwe. Kile labda tukija huku wanga tunajua Bishop anasemanga tu tuende, sasa sisi tunatoka tu. Barikiwe sana.
ndio
Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi kuwa hapa. Mimi nilifika Kahawa West ndio nikajua hata tunaenda Eastlands.
fanya kazi,
Lakini nashukuru Mungu.
lazima tujitolee moyo
Amen. Sisi ni we. Sisi ni we. Sasa kama sisi ni wesi, sisi wesi yetu Mungu ndiye anajua.
kuponya hawa watu si kazi rahisi. Kuokoa mtu atoke kwa ulevi
Wesi yetu Mungu anajua.
kusaidia watu waliofungwa.
Nimekuwa hapo wamenipigia kelele, hii sijaisikia hivi.
Nilikuwa natembea nikaongea mpaka na waombezi vijana.
Wamepiga kelele mpaka nikasema, ai, na leo nimelala wapi leo?
Siku tukuokoa mtu weka kapasha, lazima tusimame kidete.
Mbona watu wasiongee tu kama sisi na watu neno liingie kwa watu?
Bwana amehubiri
Mbona watu wasiongee tu polepole na neno liingie kwa usiku?
worship
Nimepata tabu ile ya mwaka.
kama kazi
Nikasema kutakuja saa ngapi nionaneko na wanatopa wangu, labda wao pia wana kelele.
Mungu
Lakini kufikia wakati huu nimeona ya kwamba hakuna kelele. Mungu wangu ana lazima.